Mtazamaji, taarifa za hivi punde ambazo zinagonga dawati letu la habari ni kwamba kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kuzungumza na kufunguka ya kuwa ataweza kujitokeza katika maandamano muda huu na kuweza kuzungumza kuhusu suala hili sehemu hii. Kabla ni kujuze yote hayo, ningeomba uweze kulike video hii na kusubscribe ili tuendelee. Raila Odinga amekuwa akiwaomba wafuasi wake kushikilia pepo nchini na kuitaka serikali ya Rais William Ruto kupunguza gharama ya bidhaa muhimu zikiwemo unga wa mahindi, mafuta ya kupikia na vyakula vingine. Zaidi ya hayo, tangu Jumatatu wiki hii, kiongozi wa ODM Raila Odinga hajaweza kujitokeza wala kuonekana akiweza kuongoza maandamano yoyote yale. Amethibitisha kuwa alikuwa na mafua au ugonjwa kiasi, lakini ataendelea kupata nafuu na huenda siku ya leo akaweza kujitokeza kwa mpigo. Kulingana na chanzo, hatimaye kile kinara wa ODM Raila Odinga anatarajiwa kujadiliwa leo kimefichuka. Kulingana na taarifa za hivi punde zinazotufikia, imefichuka kwamba kinara wa ODM Raila Odinga anatarajiwa kuhutubia wafuasi wake katika bustani za Imara Daima Gardens, Kamukunji Gardens na Jeevanjee Gardens katika wilaya ya biashara ya Kati. Pia amekuwa akitarajiwa kushughulikia afya yake na mapepo ambayo ni kuongoza maandamano ambayo wafuasi wake wamekuwa wakishikilia tangu Jumatano wiki hii. Tangu Jumatano Wakenya wamekuwa wakishikilia maandamano haya, lakini Raila Odinga hakuwa amejitokeza, huku baadhi ya Wakenya wakiweza kupigwa risasi na wengine kujeruhiwa na maafisa wa polisi na hata viongozi wake wengine wakiweza kukamatwa. Leo kiongozi huyu wa ODM kumradhi, Raila Odinga pia ametangaza kwamba maandamano yataendelea kama yalivyopangwa awali. Nikiweza kunukuu taarifa kutoka kwa gazeti rasmi la Kenyans.co.ke lilinukuu na kusema Day 3 Azimio la Umoja leader Raila Odinga on Thursday July 20th has rallied his supporters to turn up in large numbers and take to streets on the third day of the coalition anti-government protest. Raila noted that Azimio la Umoja supporters will gather at Jeevanjee Gardens in Nairobi Central Business District, Imara Daima Grounds of Mombasa Road and Kibra Kamukunji Grounds. Hata hivyo, haijabainika ni viongozi wangapi wataandamana na kiongozi wa ODM Raila Odinga siku ya leo hadi eneo lililotajwa katika kaunti ya Nairobi. Haya yanajiri baada ya maafisa kadhaa wa polisi kutumwa katika maeneo tofauti nchini ikiwemo katika kaunti ya Kisii, Homa Bay na maeneo mengine ambayo yamekuwa yakishuhudia maandamano. Swali kuu linabaki, je, ni kweli kwamba Raila Odinga siku ya leo atajitokeza? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushiriki mawazo yako nami. Kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa kuhusiana na maandamano kwa utendeti zaidi.